Kazi yangu mpenzi mtazamaji ni kuwaelimisha. Sitakubali kuketi hapa nione mkidanganywa. Kwa hivyo lazima niweze kuwakumbusha kwamba hapa mnadanganywa, hapa mnapotoshwa. Sitakubali kabisa niketi hapa nikiona mnapotoshwa. Siwezi nikakubali kabisa. Kwa hivyo ninaomba ushirikiano wenu, munifuatilie, musubscribe, niwaelezee hali halisi. Serikali hii ya William Ruto imeamua kutumia mbinu ya kuwapotosha wananchi. Badala ya kujibu swali ambalo wameulizwa, mfano unapata kwamba umeweza kuulizwa A, badala ya kujibu B unajibu Z. Wameamua kutumia mbinu ya red herring. Hii mbinu ni mbaya, hii mbinu ni ya upotoshaji. Leo Jumapili ya tarehe 28 Juni mwaka 2026, William Ruto, Kindiki na wabunge kutoka upande wa Mount Kenya East walikuwa upande wa Meru County. Na pale kuna huyu Mpuru Aburi ameamua kupotosha wananchi, na sitakubali kabisa nione mkipotoshwa. Bwana Mpuru Aburi, ninafikiri ni mbunge, ameamua kusimama ama aliamua kusimama mbele ya William Ruto, akaamua kuuliza Mount Kenya West kwamba mbona hawakuwahi piga kelele kipindi ambapo Mwai Kibaki alikuwa president. Alafu akauliza mbona Mount Kenya West haikupiga kelele kipindi ambapo Uhuru Kenyatta alikuwa president. Eti imefika kipindi cha mtoto wao Kithure Kindiki amekuwa naibu rais, eti wanaongoza kuimba one term. Sitakubali niketi hapa nione mkidanganywa na mkipotoshwa.
Kwamba William Ruto, Kenya inakufa na wewe, ya kwamba ile vita iko katika Kenya hii na Wakikuyu sio kwa sababu yako, ni kwa sababu ya mtoto wetu, eti ya kwamba 1960s sisi tuliingia msituni kupigania uongozi wa nchi yetu. Tulipomaliza uongozi wa nchi yetu, ule mlima Mount Kenya ikamea, nilikuwa carpet. Wakati wa kula inakuwa mlima, wakati wa vita inakuwa carpet. Tukasapoti Mzee Jomo Kenyatta miaka 15 akaongoza, hakuna one term. Tukaongoza Kibaki miaka 10 akaongoza, hakuna one term. Tukamuongoza Uhuru Muigai Kenyatta miaka 10, hakuna one term. Tukaanza Gachagua miaka 2, hakuna one term. Wakati ule kijana Mkalenjin William Ruto ametoka kule mkono mtakatifu akagusa kijana yetu Meru Kithure Kindiki, ndio tunaambiwa one term. Tunasema kwamba William Samoei Ruto, Meru tuko na kura almost 1.1 million, na hizo kura zote ni zako. Ya kwamba tunajua ya kwamba tutakuwa namba moja kupiga kura katika Mount Kenya vile ilivyo. Hebu mpigeni makofi mtu.
William Ruto naye alikuwa pale. Badala aeleze yale ambayo ametenda, President Ruto ni kuendelea kuahidi. Tangia William Ruto alipoingia madarakani, for God's sake, 2022, he has been campaigning about the Nithi Bridge. 2022 akasema kwamba contractor amefika site. 2023 akasema kwamba contractor amefika site. Nithi. Oh, hiyo Nithi tutaiunda iache kuangamiza wananchi. 2024 akapiga kampeni kutumia Nithi Bridge. Akienda upande wa Meru, akienda upande wa Tharaka Nithi, anawaambia kwamba nimeleta contractor yuko kwa site, sijui tumemaliza mambo ya compensation, sasa hiyo daraja itaundwa.
2025 akapiga kampeni akitumia Nithi. I'm telling you the truth. Unaweza ukawa shahidi wangu. Sasa hivi leo akiwa kutoka upande wa Meru bado anazidi kupeana ahadi akisema kwamba Nithi contractor amefika kwa site, sasa tumemaliza mambo ya compensation, hiyo Nithi itaanza. Yani since 2022 President Ruto has been campaigning using the Nithi. This is 2026. I'm 100% sure 2027 during the campaign period he will be using the same Nithi Bridge as a campaign tool. Sikiliza jinsi ambavyo alikuwa anazungumza leo. Unaweza ukafikiri kwamba tuko kipindi cha kampeni na viongozi wanatoa ahadi vitu ambavyo watakuja kuvifanya. Akiulizwa mbona unatangatanga, oh, mara uko Amerika, mara uko sijui Italy, anasema kwamba miguu si yetu. That is a sitting president mwenye anatujibu kwamba miguu si yetu, miguu ni yake, anatumia kutangatanga.
Tumeweka pesa bilioni 8 ya barabara na tumeweka pesa bilioni 7 ya kujenga Nithi Bridge kuhakikisha kwamba watu wa Meru wasipate ajali tena katika Nithi Bridge. Tuhakikisha kwamba tunasonga mbele kwa pamoja. Contractor tayari yuko pale, tumemaliza compensation ya mambo ya mashamba, sasa hiyo kazi inasonga mbele. Ni mambo ambayo imetusumbua kwa miaka 30. Kuna watu wananiuliza maswali madogo madogo. Kazi mimi nafanya kwa hii Kenya ni kazi ambayo imengojea muda mrefu. Nikuje nipangane na nyinyi mambo ya housing, nipangane na nyinyi mambo ya masoko, tuone vile watoto wetu watasoma, na mimi nitakuja hapa siku 2 ama 3, mnitafutie mahali ya kulala kabla sijamaliza ile State Lodge. Si namna hiyo? Mimi nawauliza nyinyi watu wa Meru, mnasema tujenge State Lodge hapa? Mimi nasikia kuna wengine wanapinga. Mimi nimeshangaa sana, kuna watu wengi sijui hawana time, sijui nini, wananiuliza maswali ati oh, mbona wewe umeenda hapa, mbona wewe umeenda hapa. Sasa mimi nauliza nyinyi, mnaniuliza time si yenu, miguu ya kutembea si yenu, mko na haja gani mimi mahali mimi ninaenda?
Na ndio maana nimewaambia mtazamaji wangu kwamba sitaketi hapa nione mkipotoshwa. Wananchi wanauliza maswali, wanataka majibu. Badala ya serikali kuwapea majibu kamili, wameamua kuwapotosha wananchi. Unaona, Mpuri Aburi anauliza kwamba mbona hatukuimba kipindi cha Uhuru Kenyatta one term? Mbona hatukuimba kipindi cha Moi ama kipindi cha Mwai Kibaki one term? Hiyo inaitwa mbinu ya kupotosha. Mbinu ya kupotosha au hoja ya kujaribu kugeuza wananchi kupoteza mwelekeo. Mfano, mwananchi anaweza akauliza swali hili, badala ya kumjibu unafanya nini, unamwambia kitu tofauti. Unapata kwamba wakati ni wakati mtu hawezi jibu swali gumu, basi analeta swala lingine. Sasa hivi mtazamaji wangu, Wakenya wanalia maisha yamekaa magumu, kazi hamna kwa vijana, pesa zinatumika vibaya, mauaji yamezidi kwa hii serikali, utekaji umezidi kwa hii serikali. In fact, kuna vijana ambao walitekwa siku ya Alhamisi maandamano, hawajapatikana mpaka sasa hivi. Tukiuliza haya na tukiimba one term, tunaambiwa kwamba mbona hatukuimba kipindi cha Uhuru Kenyatta, mbona hatukuimba kipindi cha Mwai Kibaki? Sasa wanajaribu kutupotosha ili tusiulize yale maswali, wale ambao muliteka wako wapi? Mbona serikali yenu ambayo ilisema kwamba hamtaua muliamua kuua? Mbona mmeweza kupandisha gharama ya maisha? That is, hiyo ni mbinu ya kupotosha. Sasa mtazamaji wangu, naomba nikueleze hivi.
Badala ya hii serikali kutetea rekodi yao ya maendeleo ambayo wameyafanya tangia 2022 mpaka sasa hivi 2026, mazungumzo yao yanahamishwa kuelekea kwenye maswala ya ukabila na historia. For God's sake, wananchi wanamuuliza President Ruto, uliahidi wananchi kazi, uliahidi wananchi barabara ya ama ukipenda daraja la Nithi liundwe 2022, ukasema 2023, ukasema 2024, 2025, you are still giving promises 2026. Wananchi wakiuliza hayo, Mpuri Aburi anasema kwamba kwa sababu mtoto wao Kindiki ni deputy president, ndio maana tunauliza maswali hayo. Wacha nikueleze hivi, kila rais wa Kenya amekabiliwa na ukosoaji wa wananchi walipoona kwamba utendaji wake umeshuka. Hiyo ndiyo uhalisia wa demokrasia. Kwa hivyo upuzi ambao Mpuri Aburi wanatuambia hapa, wao sijui ni kwa sababu William Ruto sijui ameshuka kutoka mbinguni, jinsi ambavyo unasikia. Yaani Mpuri Aburi anarembesha muuaji. Mpuri Aburi anarembesha mfisadi William Ruto, anarembesha mkabila William Ruto kwamba yeye ameshuka kutoka juu mbinguni, badala aweze kutetea ile kazi ambayo William Ruto amefanya. Tunajua chini ya utawala wake mauaji yamekuwa makubwa. Si Mpuri Aburi atetee mauaji ya William Ruto basi? Wamekopa madeni mengi. Si Mpuri Aburi atetee hayo madeni makubwa? Ufisadi umekithiri, watetee hayo mambo ya ufisadi, sio kwanza kutuambia sijui historia, mlima sijui walipigana, sijui nini, sijui Mount Kenya West wao wakavuna. Hayo mambo ya historia hatutaki. Tunataka kuona maendeleo. Badala ya kwanza kutuambia kwamba sijui Mount Kenya East haijawahi kuwa na deputy president, does it mean that kipindi Uhuru Kenyatta alikuwa president, kipindi ambapo Mwai Kibaki alikuwa president, does it mean that watu wa Mount Kenya East hawakukuwa mawaziri? Akina Peter Munya hawakukuwa mawaziri? Akina Kiraitu Murungi hawakukuwa kwenye uongozi? Ladies and gentlemen, tusikubali kupotoshwa na viongozi ambao wameona kwamba wamepoteza mwelekeo. Sasa badala ya kujibu maswali ambayo tunataka, wanaamua kutupotosha na kuleta mambo tofauti. Tunawauliza kazi ambazo mlituahidi ziko wapi? Wameanza kutuambia kwamba eti kwa sababu mtoto wao Kindiki ndiye deputy president ndio maana tunaimba one term. Tukiwauliza jamani, mbona mmepandisha gharama ya maisha? Mbona mmepandisha ushuru? Mbona kazi hamna kwa vijana? Mbona mauaji yamepanda? Mbona utekaji umepanda kwa hii serikali? Wanaanza kutuambia historia, oh, sijui kwa sababu ni mtoto wao ameshikilia cheo cha unaibu rais ndio maana tunawauliza maswali. Wacha nikuulize, kipindi ambapo watoto waliuawa 2024 Gen Z, Gachagua alikuwa deputy president before akuwe impeached, but si wananchi walikuwa wanaimba one term? Mbona basi kipindi hicho hawa akina Mpuri Aburi hawakutuambia kwamba kwa sababu Gachagua mtoto wao alikuwa deputy president ndio maana tulikuwa tunaimba one term? Sasa hivi wameimpeach Rigathi Gachagua, wameweka Kindiki, bado wimbo ni ule ule one term. Wanataka kutuambia kwamba eti kwa sababu Mpuri Aburi anatoka sijui ni Mount Kenya East, kwa sababu Kindiki anatoka Mount Kenya East, eti ndio maana Wakenya wanaimba one term. No, we must address the real issues. Wanataka kupoteza dira, wanataka kutupotosha. Kipindi ambapo anatuambia eti kwamba Uhuru Kenyatta hakuimbiwa one term, sijui Uhuru Kenyatta hakuimbiwa nini.
Do you remember Uhuru Kenyatta alilazimika kuhama kutoka X, kutoka kwenye mitandao ya kijamii baada ya wananchi kumshambulia? Ni kwa nini alikuwa anamuunga Raila Odinga mkono? Ilibidi Uhuru Kenyatta atoroke kutoka mitandaoni. Katiba hailazimu Mkenya kumuunga mkono kiongozi kwa sababu tu kiongozi mwingine kutoka jamii nyingine aliwahi shikilia utawala. Hapana. Katiba inahakikisha kwamba kila raia ako na uhuru wa kutoa maoni yake ya kisiasa, kuwawajibisha viongozi na kupiga kura ya mabadiliko. Si eti kwamba wananchi wakiimba one term eti ni kwa sababu Kindiki anatoka Mount Kenya East. Hapana, ni kwa sababu hawajaweza kufanya kazi. Elimu wameharibu, utekaji umeongeza, mauaji yako juu. Wanataka tusahau mambo ambayo walifanya 2024, mauaji ya hali ya juu, pesa ndizo hizo wanaiba, kazi hakuna kwa vijana, kutangatanga ndiko kule wanatangatanga. Wanataka tusahau hayo mambo. What is your take? Sitaketi hapa nione mkidanganywa, nione mkipotoshwa. Hapana, sitakubali. Tupatane kwa kanda ijayo.